Tuna kiongozi wetu mkuu anafahamika kwa jina Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club kitaifa. Tuna furaha kubwa sana Bwana Ahmed, karibu sana Kigoma, na tunafurahi sana uwepo wako hapa kwenye barza au kwenye kikao hichi cha kukukaribisha hapa kwenye tawi la Shomari Kapombe. Sina mengi ya kuongea. Kwanza nataka nikutambulishe uongozi wa hapa kwa haraka haraka. Ningependa kumsimamisha mwenyekiti wa mkoa. Bwana mwenyekiti, karibu sana bwana. Naomba usimame ujitambulishe kwa jina.
Simba! Simba! Ndugu zangu, kwa majina ninaitwa Huseni Juma Simba, ndiye mwenyekiti wa Simba Sports Club mkoa wa Kigoma. Tukiwa hapa kwenye tawi la Shomari Kapombe, tawi hili halikuanzishwa kwa mapenzi yake Shomari Kapombe, bali lilianzishwa kwa mapenzi ya wanachama wa Simba Sports Club na mashabiki wa Simba Sports Club, kwa kumpendekeza tu Bwana Shomari Kapombe, kijana wetu, kwa utendaji wake na uwajibikaji wake na mambo mengine yanayohusu Simba, wakaamua tawi hili walipe jina la Shomari Kapombe. Ndugu zangu mliotoka Dar es Salaam, tawi hili ni maarufu miongoni mwa matawi ya hapa mkoani, lakini pia tawi hili linaungana na matawi mengine. Kuna tawi jingine liko Mwanga kwa Mchaga pale, ni miongoni mwa matawi makubwa yakiwa chini ya mlezi wetu Mzee Kaif. Huyu ndiye mlezi wa Simba Sports Club mkoa wa Kigoma. Mzee huyu tumeshirikiana mambo mengi tangu Simba alipokuja hapa mchezo wa FA, watu tulifanya vikao, tulishirikiana. Kama ilivyo Simba, kauli mbiu yake ni nguvu moja. Tulitengeneza ule umoja wetu na kuleta mafanikio. Kwa leo tunawakaribisheni wageni wetu. Tunayo semaji wa kimataifa. Watu wanapenda kusema semaji, wewe ni wa kimataifa.
Semaji la FIFA.
Semaji la FIFA Bwana Ahmed Ally. Popote ulipo nguruma kwa sauti ya Simba kweli, hakuna wa kuziwia. Na hapa ulipo ni Kigoma, basi Kigoma hakuna shaka, mambo yote kwa uwezo wa Mungu yatakwenda uzuri kabisa. Ndugu zangu, ni machache ya kuzungumza kwa sababu kuna shughuli nyingi za kufanya. Niseme tu kwa umoja wetu huu tungefurahi sana kuendelea kushirikiana na nyinyi kwa muda wote baada ya mechi na siku zinazofuata, ili kuendelea kutengeneza ule umoja wetu. Isije tu leo tumeonana ikawa ndio mwisho wa barua. Barua hii iendelee kwa kutupa nguvu sisi tulioko huku. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini tutakaa, tuna mambo kuhusu matawi, tuna mambo kuhusu kadi za wanachama. Matawi ya Simba Sports Club kwa mkoa huu yapo matawi 298 kwa hapa tu karibu, na kila ukienda huko, hasa kama mimi huwa ninapata tabu. Mfano mfupi, nilikwenda Simba Day kijiji kimoja huku na kigari hicho sijafika, niliziwiliwa zaidi ya mara 50. Kila nikifika nakaribishwa, huendi huko kabla ya kuleta dua hapa, huendi huko kabla ya kufa. Nilifika kule nilikoelekezwa saa 10 jioni. Watu wameshapiga simu sana, lakini watu wanataka nikifika mahala tuzungumze. Kwa hiyo Simba Sports Club mkoa wa Kigoma ina hazina kubwa ya mashabiki, na hili tunajivunia ni watu kwa mapenzi yao, kwa kuipenda klabu, kwa mafanikio ya klabu yetu inaendelea kufanya kuliko hawa wengine. Sitaki kuwataja maana hata majina yao mengine ni magumu. Kwa hiyo ndugu zangu wageni mliokuja, niseme ujio huu hapa ni sehemu salama kabisa kwa klabu yetu ya Simba. Hapa ni nyumbani kwake. Tunawakaribisheni, tunawakaribisheni, tunawakaribisheni.
Niseme Ahmed Ally, urudi tena Kigoma, urudi Kigoma utuletee mapya kutoka huko. Kwa kweli tumefarijika kuona ugeni huu mzito umetujia hapa. Niseme karibuni sana Simba, nguvu moja.
Mwenyekiti wa tawi la Shomari Kapombe Maweni. Karibu mwenyekiti.
Simba kwa jina naitwa Isaya Abino Asili Buma, mwenyekiti wa tawi la Shomari Kapombe. Tunawakaribisha wageni wa kutoka Dar es Salaam kwa ujio wa Simba. Karibuni sana. Tawi hili linatambulika akiwemo Zakaria Anspop marehemu, Mwini Kaduguda, Mheshimiwa Radhaki Kisiwa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa ngazi ya taifa Mangungu. Tawi hili wanalitambua hata kipindi wanakuja mechi hili ya kwanza ambayo tunakuja kucheza na Yanga hapa, walikuja hapa. Kwa hiyo wanalitambua hili tawi vizuri sana. Tunasikitika tu kati yetu hapa tuliojumuika, mmoja aishatuondoka. Hii mapenzi ya Mungu, lakini tunasikitika sana wana Simba kwamba tumekosa nini? Mbadala wake sidhani kama anaweza kupatikana kwa Mheshimiwa Zakaria Anspop. Lakini pia shida la tawi hili, Mheshimiwa, nafikiri unakwenda baadaye utaeleza, utaenda kutuombea, kutueleza hasa kwamba masuala ya kadi na tupatikane wangapi ili tuweze kupata kadi, yani tukusanyike wanachama tuwe wangapi ili tuweze kupata kadi. Na prosesi naomba nyinyi ndio mtatueleza, maana sisi bado unaona hiyo, ninawaomba sana. Lingine tunasema nakuja kwa ujio huo, tunaipokea simu yetu vizuri. Tunachoomba kesho, tunachoomba kesho basi tushirikiane ninyi wenzetu na sie pamoja tuweze kupata ushindi wa nguvu. Simba, Simba, karibuni sana.